Mara, wilaya ya Bunda, kijiji cha Nyatwali, ni mfugaji. Kwanza nashukuru kwa mwaliko ambao nimeupata kupitia shirika la Pingos, ambao sasa kwa muda wa miaka 4 tumekuwa tukifanya nao harakati hizi za kutetea mambo ya ardhi, hasa kwenye eneo letu ambalo nakiri kwamba tumeshindwa kwa kuwa tayari wanakijiji kwa 90% wameendelea kuwa wanahamishwa. Lakini naomba nizungumze swala moja kutokana na mjadala uliowasilishwa na dokta. Kwangu hoja yangu dokta ni kwenye ulinzi ama uhifadhi wa ardhi za wazalishaji wadogo, kwa maana ya ardhi tunazozitumia kwa malisho ya mifugo ama kwa kilimo. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye nchi hii. Ardhi hizo hazijalindwa sawasawa na serikali inavyolinda ardhi za hifadhi kama za National Park au Game Reserve au vitu vingine. Serikali imekuwa na mwendelezo. Kama tungeweza kuchora grafu hapa la matukio, ni karibia kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa wamekuwa wakitoa ardhi za malisho ama ardhi za kilimo kwa ajili ya shughuli zingine, aidha za miradi kama ulivyotoa mfano wa Mbweni, ama za kupanua hifadhi za taifa au kupanua matumizi yoyote tu ya uhifadhi ambayo si kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Kwa mfano, nitoe sasa mfano kwenye kesi hiyo. Bahati mzuri nimemsikia Dr. Anaitwa Kamata, ninaamini anatokea mkoani kwetu. Hata nimemsikia akiongea. Ukitoka mkoa wa Simiyu ukiwa unaanza mkoa wa Mara, unaanza na kata inaitwa Nyatwali, ambayo ni eneo kubwa lenye upana kama zaidi ya kilomita 7-8 hivi. Ile eneo lote sasa hivi limechukuliwa kwenda kwa mwekezaji asiyejulikana, lakini mchakato ukifanywa na TANAPA. Hapo palikuwa na ng'ombe zaidi ya 20,000, mbuzi zaidi ya 50,000 na watu zaidi ya 15,000. Wamefanya michakato yao ambayo sio ya ridhaa, ya rubuni, kugushi na kila aina ya sarakasi, kutumia mahakama na vyombo mbalimbali. Mwisho wa siku 90% ya wananchi wamefidiwa, wengine kwa kuridhia au kutoridhia, na kwa maguvu sasa watu wameondoka. Lakini mwendelezo kwenye ukanda huo umekuwa haukomi. Tabia hiyo haikomi. Walianza miaka ya 90 wakachukua maeneo ya huku vijiji na nafahamu vijiji vya Mariwanda. Wamekuwa hivyo. TANAPA na wahifadhi hawaridhiki. Kila ardhi nzuri ambayo tunatumia kwa malisho wao wanaitamani. Kila ardhi ikichipua wao wanaitamani. Sasa tunafikiri tutumie sauti gani, tutumie neno gani ili hao wahifadhi na wao waridhike na ardhi walionayo. Leo wamechukua Nyatwali, baada ya miaka miwili mitatu utasikia wanahitaji ardhi ya kijiji kingine tena wanachukua. Lakini si tu kwenye ukanda huo, ni Tanzania nzima. Ni makelele hivyo hivyo. TANAPA na wahifadhi kwa ujumla hawaridhiki na ardhi. Sambamba na hilo kuna kitu umezungumza ukisema miaka ya 90 vyombo vya habari hasa magazeti umetaja kwamba ilikuwa kila siku ya ripoti kuhusu migogoro ya ardhi. Leo vyombo vya habari sasa hivi ni sehemu ya nyenzo ya dola katika kukandamiza wamiliki wa ardhi wadogo wadogo, watumiaji wa ardhi wadogo wadogo. Media na yenyewe zinatumiwa. Tunaona kesi kule Ngorongoro, kabla polisi hawajafika, kabla maguvu hayajatumika, wanakuja waandishi wa habari wanaanza kurubuni wananchi, wanatengeneza habari kwamba wananchi wameridhia. Kwa hiyo tofauti ya miaka ile ya 90 ambavyo vyombo vya habari vilikuwa sehemu ya wananchi, leo vyombo vya habari ni sehemu ya mtawala. Kwa hiyo vinatafuta propaganda kutengeneza media na hizo story kwamba wananchi wa hapa wameridhia, kumbe si kweli. Mimi hoja yangu kubwa ndio hiyo, ndugu yangu na wanasemina wanawasha wenzangu kwamba lini sasa hawa wamiliki wa ardhi wakubwa, mimi nazungumzia wahifadhi zaidi na miradi mikubwa, watakoma kupanua nini hifadhi zao. Asante sana.
Asante, asante sana. Pengine pia ni muda wa kuendelea kufikiria juu ya aina mpya ya uhifadhi, Uhifadhi ambao hauwatenganishi wanajamii na ardhi yao. Karibu mamangu kutoka.
Awi basi, kwa majina naitwa Martha Laurenti kutoka Hanang Manyara, ni mwanachama wa Haki Ardhi, na mimi nilikuwa pia napenda kuchangia sehemu ya wafugaji na wakulima, lakini pia ikiwemo maeneo, kwa mfano kule maeneo ya Hanang Basutu kuna maeneo mengi yamechukuliwa na maji kwa ajili ya mvua nyingi, lakini pia wanasema kuna hiyo mita 60. Sasa mwanzo kabisa maeneo ya watu yamechukuliwa na maji, Na bado wanachukua eneo la mita 60. Mimi sikatai serikali kutulinda na maji kwa sababu mafuriko na majanga ya maji yamekuwa makubwa mara kwa mara, lakini utoaji wa elimu ni kitu muhimu sana. Natamani wananchi tungeelimishwa na sio kuandaa watu 10 wa 20 watakao kuja kutuelimisha sisi. Kumbuka, mnapotutengenezea kamati ya watu wachache wanabaki kwenda kukaa na nembo, maana unakuta labda wamevaa manembo kuonyesha kwamba wameteuliwa kuwa watu wa elimu, lakini wao wanakaa manyumbani, lakini sisi tunaendelea kuambiwa hayo maeneo yameshatengwa na serikali kwa ajili ya mita 60, mifugo isipite pale, mifugo isile isipate malisho pale. Mimi naomba serikali pia iwe makini na isiwe serikali nembo, isiwe serikali ya sauti tu, iwe serikali inayoelekeza kutusaidia sisi vijijini pia tupate elimu ni nini kifanyike kati yetu na serikali. Mimi sipingani na tamko la serikali. Asante.
Asante sana wakina mama. Jamani, tumeambiwa miongoni mwa vitu ambavyo tunaambiwa vimerekebishwa katika sera hii mpya ni pamoja